Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo tumekutana na kijana hapa, kijana ambaye huyu yeye kwa muonekano kama alivyo hapa anaonekana ni mtu fulani ambaye ni shoga na nini, lakini kuna historia mpaka yeye kupelekea kuwa hapa leo. Kuna vitu vingi ambavyo amevipitia, zipo sababu zilizompelekea yeye kuwa hapa na kufikia katika maisha ambayo yuko nayo sasa hivi. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye, atatueleza ni kipi hasa, yeye ni nani, mwenyeji wa wapi na nini kilisababisha kuwa hapa leo. Mambo vipi?
Poa, salama.
Mzima? Pengine kuna watu wanakuona leo kwa mara ya kwanza, labda unafahamika kama nani?
Naitwa Daisy Kitasa.
Daisy Kitasa, au ndo majina yako halisi ama ndo majina maarufu?
Ndo majina yangu maarufu.
Jina yako halisi unaitwa nani?
Naitwa Desmond Johannes Ferese.
Desmond. Okay. Kimuonekano unaonekana bado kijana mdogo, labda una miaka mingapi umri wako?
Sasa hivi 17.
Miaka 17. Niliona sehemu unasimulia kwa uchache na umri wako na yale uliokuwa unayasimulia ni kama vile haviendani, umri mdogo mambo makubwa. Natamani kufahamu kwamba historia yako labda kuanzia wazazi, nyumbani na vitu kama hivyo mpaka kuwa hapo.
Oh, mimi nilikuwa nakaa na shangazi yangu upande wa baba yangu. Kipindi hiko nilikuwa mdogo sana. Ehe. Mimi alonifanya mpaka kuwa hivi ni mjomba wangu.
Yaani mjomba wako ndo amekufanya kuwa shoga, ilikuwaje?
Alinibaka.
Hebu tuelezee hii story yani, unajua huwezi tu ukasema from nowhere nimebakwa, kuna process, unajua ilikuwa kuwaje na ilikuwa vipi mpaka ukawa unaishi na mjomba wako, wazazi wako wapi?
Hao babangu na mamangu hapo kijijini, shangazi yangu mimi alinichukua kipindi nipo mdogo na miaka si miwili si mitatu, ndio nikawa naishi na shangazi yangu mpaka kufikia kusoma mpaka kumaliza mimi shule nilikuwa nakaa na shangazi yangu.
Okay. Wakati wazazi wapo kijijini, kwa maana wa hali duni ya kukulea, ama ilikuwaje mpaka ukaenda kukaa kwa shangazi?
Na shangazi yangu mimi tu alinipenda akanichukua ili nije kukaa naye.
Sasa nielezee maisha ya kwa shangazi mpaka kupelekea mjomba yeye kukubaka kama ulivyosema.
Maisha kwa shangazi yangu yalikuwa ni ya kawaida tu, ila tu mimi mwenyewe maisha nilikuwa nayoelekea kwa ninavyoenda ndio ikabidi kupelekea mimi kuwa vile. Mimi yani tulikuwa mpaka na yani mimi
Tupe full story tu, hata usijali, zungumza, watu wanatamani kufahamu.
mimi sikio nilikuwa nimetoka shule, ilikuwa spidi ya saa 10 jioni, kipindi niko darasani.
Saa ngapi hiyo?
Nimerudi saa 10 jioni nikamkuta mjomba wangu yupo nyumbani. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Kurudi nyumbani nikamkuta mjomba wangu, shangazi yangu alikuwa ametoka, alikuwa ameelekea sijui wapi, nilikuwa mimi sijamkuta shangazi. Baada ya kumkuta mjomba wangu nimkuta sebuleni anaangalia TV. Mimi nikaingia chumbani nikachukua chakula nikawa nakula. Mjomba wangu baada ya kuniita mimi sebuleni, aliponiita sebuleni akaniambia, vipi upo wapi, umetoka shule? Nguo umefua? Nimefua. Vipi? Salama. Nikaa nimeenda mimi nini kufua. Baada ya kurudi kufua namuona mimi mjomba wangu amenifuata nyuma na nishikashika nini maziwa bila kuelewa. Maana hapa nilikuwa sielewi chochote. Nikadhani tu ni ananishikashika tu kama kawaida.
Sasa anakushika maziwa mtoto darasa 4, unajua hata maziwa yenyewe hauna, anashika nini?
Ni anashika tu. Kwani mtu akishika kwenye kifua anashika nini? Ni anashika. Baada ya mtu kunishikashika nikaona tu ni ananishikashika sielewi. Ghafla akanivuta nini kunipeleka chumbani.
Kabla ya hapo kwanza natamani kujua huyu mjomba ni ndugu wa mama yako ama ni mume wa shangazi yako, ndugu wa baba yako?
Huyo ni ndugu wa baba yangu.
Haya, ni mume wa shangazi ambaye ni
Ni yani ni mjomba wangu, yani pale kwa shangazi yangu mjomba wangu mwenyewe ni alishafariki. Kuna mjomba wangu tu mwingine ambaye sio mume wa shangazi yangu.
sawa.
Ndio baada ya kunipeleka chumbani nikaona mimi ananivua t-shirt.
Akakupeleka chumbani.
Baada ya kunivua t-shirt nikawa mimi simuelewi, nipo, maana yule ni mkubwa, siwezi kumzuia chochote. Opo, baada ya kunivua t-shirt akanivua nini kipensi, maana nilivaa kipensi chuchu cha jeans. Baada ya kunivua kipensi akanivua mkanda. Baada ya kunivua mkanda na nikajikuta ananifanyia kitendo cha ukatili
Sasa hiyo ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza.
Sasa ukumwambia shangazi ama ukuambia watu?
Sikumwambia mtu ya aina yoyote, aliniambia iwe siri.
Sasa uliwezaje kuvumilia kati lazima kuna maumivu katika hicho kitendo?
Nilipata maumivu, niliumia, ila nilikaa tu na siri mimi moyoni mwangu.
Kawa ikaendelea vipi hapo maisha?
Nikaendelea tena, nikapata tena yuko kwa shule, nikapata tena mlinzi, nikatembea na mlinzi wa shuleni kwetu. Ndo baada ya mimi kufumaniwa, mimi ndo shangazi yangu akaja kujua mimi nipo hivi kama shoga.
Yaani yeye mjomba uliendelea naye ama ilikuwa tu hiyo mara ya kwanza?
Ya mara ya kwanza mjomba sikuendelea naye tena.
Sasa wewe ilikuwaje mpaka ukaenda sasa kutoka tena na mlinzi? Ni kwamba tayari ulizoea ama ilikuwaje?
Nikajikuta tena nishazoea kwa kitendo.
Na mlinzi naye mlianza anza vipi? Mlinzi wa shule.
Aliniona mimi siko sawa, mara nakaa na wanawake. Mimi unajua mimi kutoka na shuleni kwetu sijawahi kukaa na wanaume. Hapa dawati ni huku wanawake wawili, wanawake wawili, huku mmoja. Katikati nipo mimi. Na sijawahi kucheza mpira wa mguu toka nizaliwe. Mimi na rede.
Yaani mpira upe.
Sijawahi.
Wewe fundi wa rede.
Mimi nacheza rede.
Uko vizuri mwenyewe.
Kwenye rede yani tunapiga machejo bala.
Ehe, kwa sasa shule sasa maisha ya shule hayo na kutoka na mlinzi. Yaani mlianza anza vipi? Ni wewe ulimtaka mlinzi au mlinzi yeye ndo?
Amna.
Yaani nataka hiyo story nisimulie tu kwa uzuri hata usiwe na wasiwasi.
Mimi mlinzi alivyokuwa ananiona alikuwa anielewi helewi. Unajua tena mtu kisha kuwa ueleweki, lazima mtu yoyote ambaye anapenda mambo yale akikuona tu lazima atakuangalia tu, huyu mbona simuelewi, mbona yupo sawa kiakili na wala kiafya, lazima atakuelewa hicho kitu. Kwa hiyo yule mlinzi alivyoniona mimi vile siku ya kwanza mimi yani akaniita, wewe vipi, fresh fresh, kwema. Hakunieleza chochote, akaniangalia akaondoka. Tukakaa kama wiki mbili tatu, akawa yupo busy na mambo yake, mlinzi wa shule. Napita mimi getini, naenda shule narudi, yeye ana mambo yake, mimi na mambo yangu. Haya, hiyo siku ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumamosi shuleni natundagi na nguo za shule, tuna nguo za nyumbani. Upo. Hiyo siku mlinzi nimemkuta, nilikuwa siku, yani siku tulitolewa turudi saa 10. Hiyo siku ilikuwa kuna michezo, kulikuwa kuna utamaduni shuleni kwetu. Kwa hiyo mimi baada ya siku hiyo tumecheza mpaka saa 10 10, na utamaduni ukawa umeisha. Maana Jumamosi ni siku tu sio ya kusoma, ni wanafunzi tunafurahi utamaduni na tunakuja kila mtu na nguo za nyumbani, mara ukaja sio na kiredio, mara ukaja na nguo gani, mara usiku ukaja na nini. Kwa hiyo tupo nyumbani tu, tupo shuleni tu. Upo. Kwa hiyo siku mimi mlinzi akaniita, ananiambia hivi, leo usiondoke mapema, nisubiri. Kwa mimi nilivyojiongeza nikajua sikuelewa huyu anataka nini. Sielewa kama alikuwa anataka kitendo kile kama cha mjomba wangu ama vipi. Nikasema sawa. Mimi nikaa nini, watu wote wameondoka, mimi nikaa nipo darasani, nimekaa nachezea na nini, nachora chora, maana nimechora dori, nimechora chora maua, nimekaa peke yangu. Kasa ananitafuta nioni. Sasa imefika mpaka mida ya 11:30, mwalimu mmoja hivi wa darasa letu akaja, "Hebu mbona upo darasa?" Nikamwambia niko naandika andika. Ondoka madarasa, nataka kufungwa. Nikaa nimetoka nimetembea tembea kama kilomita 5 au 6 mbali na geti la shule. Namuona mlinzi ananiita, wewe, maana mimi mlinzi anijui jina langu. Namuona ananiita, wewe wewe, vipi poa. Twende kwangu kanisaidie kufua. Kasaidie kufua. Mimi nikaa nimeganda, nikasaidia kufua, mimi na nguvu zangu nafua. Kweli na pale anapokaa mlinzi na shule sio mbali sana, hata ukipanda bodaboda buku, hata ukitembea ni sio mbali. Tukatoka hapo hadi kwa mlinzi anapokaa, ni nyumba yake tu, ni nyumba ya kawaida, ni msela, ana vitu vingi na vitu vya kawaida. Tumetoka hapo ni nyumbani kwake. Nyumbani kwake kaingia ndani, kanifungia mimi mlango, kaenda huko katika maji, kafanya fanya usafi wake huko chooni, kafanya nini? Kafagia fagia mpaka mida hapo ni saa 12:30. Saa 12:30.
Hapo bado hujarudi tu nyumbani.
Sijarudi nyumbani, ni siku ya Jumamosi hiyo. Saa 12:30 mimi nipo. Mlinzi akaingia ndani. Kaingia ndani, ipo tu naye na simu kubwa na chati chati. Hajanifanya chochote, hajanishika, yani ni alipo tu simuelewelewi naye. Haya, tunapiga piga story. Maana namuona sikaika kitu gani kwenye simu, maana namuona huko mambo sio yameinuka. Nikaa namuona ananishika shika tena. Unishika shika, akaniambia vua nguo. Maki ya kunivua nguo mwenyewe, akaniambia nivue nguo mwenyewe. Sasa mimi nilivyojua nikaja sasa huyu anataka kitendo kile kama cha mjomba wangu. Na mimi nikawa sina budi nikafanya kwa kitendo.
Na ulikuwa hata uogopi sasa mara hiyo ya pili.
Nikaa siogopi, lakini mara pili nilipofanya aliniumiza, nikatoka hadi damu.
Uniambia ikaenda mpaka ukafumaniwa.
Ehe.
Ilikuwaje sasa? Maana mapenzi yenu yalikuwa wazi ama ilikuwa vipi?
Amna, yani mimi tuseme swali kwa wazi. Yani kuna muda nikajikuta hata marafiki zangu nawaambia kama mimi natembea na fulani hivi na hivi. Kwa hiyo in short mpaka marafiki zangu ikafikia hatua kujisikia vibaya kwenda kumwambia shangazi yangu.
Okay. Hiyo kitendo cha kufumaniwa, yani mlifumaniwa vipi? Unajua kufumaniwa ni kwamba ile mnafumwa ile pap pap, labda mpo kwenye tendo mpo, yani mlifumaniwa aje?
Nilifumania mimi nipo kwake na yani kanifumania nilipo kwake na mimi nilikuwa nimevua nguo.
Shangazi yako ndo kakufumania.
Alikuja na wajumbe.
Ilikuwaje hiyo sasa hapo? Mlinzi alifungwa, mlinzi alifanywaje ama tuna watu gani?
Alipelekwa polisi. Na alipelekwa polisi, shangazi yangu alitaka alipwe. Na sijui alilipana, mimi haya mambo sikufuatilia tena, sikujua kama shangazi alilipa ilikuwaje, lakini mlinzi alipelekwa polisi baada ya kukutwa mimi analawiti kwa kitendo kichafu.
Okay. Kwa ulifanikiwa kumaliza shule.
Mimi
Maisha yako sasa yakaenda vipi? Kwa sababu mjomba ndo kama vile na mlinzi, au kulikuwa kuna watu wengine mtaani labda na vitu kama hivyo?
mimi mtaani sijawahi hata kidogo.
Kwa sasa maisha yako yakawa yanaenda vipi? Ukawa unaendelea kukaa kwa shangazi ama ulitoka na ulitokaje tokaje?
Nilitoka mimi mwenyewe, shangazi yangu alifarikige. Baada ya kufariki shangazi, mimi mwenyewe ndugu zangu tukawa tupendani, tunanyanyasana, mara wananibagua kwa sababu wewe uko hivi usishike hiki, kwa sababu uko hivi huwezi kushika hivi, utaharibia watoto. Kwa hiyo mimi nikawa nimeamua kuondoka kujitafutia maisha yangu mwenyewe.
Ukaanza maisha yako rasmi.
Ehe.
Nataka sasa kujua.